Zesi.
Kashushe nyavu.
Haleluya. Ah. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Tumefanya kazi ya kuchosha tusipate kitu. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Aha.
Tumefanya kazi hata tusipate kitu, kwa neno lako
Shusha nyavu. Asante mtumishi. Yaani mama kisa ameambiwa wale wanatoa nasaha. Anajua kama hizo vesi hazijui. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania.
Kazi iendelee
Amen. Nimepata heshima kusimama kwa niaba ya familia ya Pinela kama mama mdogo wa familia wa Pinela, na nashukuru sana kwa nafasi hii. Jamani, si ni baraka eh?
sana.
Haya, si mnipigie makofi hivyo. Yes. Na nimesimama hapa kwa heshima kuongea na Pinela, sio kuimba. Mchungaji Masanja, utanisamehe sana. Leo mimi ni mama. Heshima lazima ichukue mkondo wake.
Nilijua. Unajua hata mama anapoenda wanamwambia mama, hata kama haendi kuimba. Kwa hiyo instead of kuimba mama mama, tunashusha nyavu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Okay. Najua Pinela tumeongea na wewe mambo mengi. Nimeongea binafsi na wewe mambo mengi sana. Na kujua kama kuna mtu amebarikiwa ni Geoffrey, amepata mke
Hallelujah.
mwenye sifa zote, ambaye nyuma yake kuna akina sisi. Na unajua kabisa vurugu lake.
Hallelujah.
Hatuachi vitu vya ajabu ajabu vikae karibu yetu.
Hallelujah.
Lakini pamoja na mengine mengi ambayo tumeongea na Pinela, wacha leo niongeze jambo hili. Kitu cha kwanza, mtakapotoka hapa mkaenda honeymoon, nenda kaa na mume wako, block wale watu wengine wote waliobaki ambao walikuwa na mazungumzo ambao hayaleti tija. Block.
Neno hilo block.
Go and block. Ambao unajua walisalia. Sasa unajua usha block, lakini inawezekana kuna wengine wote na mumeo mblock, si ndio jamani? Mnakubaliana kabisa huyu hana tija. Maana inawezekana wengine walikuwa labda ulikuwa umeacha kwa ajili ya michango ya harusi, harusi imeisha, nendeni mblock.
Yeah. Umeona block.
Watu wasio na tija. Kwa sababu Pinela, tunataka uka occupy the space.
Oh yes.
Go and be the queen.
Go deeper.
Go and be the queen ambaye ana only one king. Si ndio? Sasa hivi najua mumeo ataanza kushine, aanze kuwa sasa kila mtu amuone. Go and occupy the space. Hakuna nafasi ya mtu mwingine tena. Lakini ukiacha room, watu watatafuta. Ukiacha nafasi haiwezi kukaaga empty, haikaagi empty. Lazima ijazwe. So go and occupy the space. Sawa. Hilo la kwanza. La pili, mheshimu sana mumeo. Lakini sio kumheshimu wewe tu, mheshimishe kwa watu. Make sure anaheshimika zaidi. Najua ni mtu wa heshima, lakini kwa kumpata Pinela, ongeza thamani ya mume wako aheshimike zaidi. Sawa, hiyo ndio kazi ya mwanamke. Na hiyo unaipata kwenye Methali ya 31. Mwanamke wa Methali ya 31 anafanya vitu ili mwanaume wake, mume wake aheshimike na watu wote. Sawa eh? Ingine ndoa ni is a complete life. Completely, complete life. Life ambayo ina ups and downs. Maisha ya ndoa ni maisha kamili, usio kusema ni paradiso. Hakuna paradiso huko duniani ujue. Upo hapa hapa. Shida zote utazipata hapa hapa. Ups and downs. Ninachokushauri leo mwanangu, pamoja na mengi nimeongea na wewe, usiweke mambo moyoni. Usema wacha nikomae nayo. Usiseme. Mimi sikwambii usiseme. Tafuta mtu sahihi ambaye utakuwa unaongea nao. Otherwise hatutaki kusikia misongo ya mawazo, sio pressure, sio nini. Kwa sababu ukiweka mambo ndani unaumia. Usife na mambo.
Hamtakaa kama malaika, tukubaliane kuna wakati mtapishana. Mkipishana una mtu gani sasa kwenda kumwambia maneno? Usimwambie kila mtu barabarani. Uwe na watu sahihi ambayo yakitokea yakiharibika una uhakika wa kunyoosha kidole, nilisema na fulani ndo kabadilisha haya maneno. Sasa usikae na mambo. Lakini pia chukulianeni. Ujue ni mwanadamu, jamani, mwanadamu tu. Lakini kubwa katika hilo, leo tulikuwa tunajifunza jambo kanisani ambalo tukasema sio kila kitu kinawezekana kwa maombi, sio kila kitu kinafanyika kwa maombi, sio kila kitu kinajibiwa na maombi, sio kila kitu. Vingine vinajibiwa na kanuni. Jua kanuni, fuata kanuni, na mambo mengine yatafuata tu barabara yake. Usisahau kuzifuata kanuni. Na la mwisho, ibada ambayo umekuwa ukifanya, najua ninyi wote ni waumini wazuri na ni watu wa ibada. Kwa sasa ibada yako isiwe kama ilivyokuwa zamani. Ibada yako iwe na uzito, kwa sababu kuna vitu utahitaji kuvitoa kwa Mungu. Hekima ya kuishi na baba huyu na kumlea, utahitaji hekima nyingi kutoka kwa Mungu. Biblia inazungumza kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Zaburi 111 mstari wa 10 utapata hilo andiko. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ya kukaa na huyu jamaa umemkuta na meno yake yote. Usijifanye wewe kwa vile tunakusifia hapa, mchungaji wako anakusifia mrembo mrembo, urembo uliwi. Maarifa ya kumtengeneza huyu jamaa na kukaa naye yanatoka kwa Mungu. So ibada yako lazima ipande viwango ili Mungu akupe hekima ya kusimamia ndoa yako. Mungu akubariki sana, asante.
Jamani, hayo makofi hayalingani na maneno mazito yaliyotoka. Ongeza makofi yenye afya kwa maneno mazuri. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante sana kwa ajili ya maneno hayo. Unajua nilikuwa najifunza kitu wakati mtumishi wa Mungu anaongea. Ukweli ni kwamba wakati maneno haya yanaongelewa nilikuwa na tafakari kwenye shughuli kama hizi ambapo umemsikia baba anavyoongea, amenukuu mstari kwenye Biblia. Umemsikia mtumishi wa Mungu amenukuu mistari kwenye Biblia. Hii lazima ndoa yenu ifanikiwe. Achaneni na maushauri ya kijinga ambayo wanayatoaga wanawake wale wanaitwa wafundaji, sijui wafundaji, sijui wafundwaji, sijui nini. Ukitaka ndoa itulie, mume anavyorudi kaa hivi. Yaani hamna kichwa, mna nini, mna nini? Hakuna mkao wa kukaa hivi ili ndoa iendelee kubaki na amani. Bakini na Mungu wenu. Mungu akihusika ni zaidi ya mikao yote. Sijui kama jamani mnaelewa na nyinyi hili neno. Akirudi usivae manguo mazito, tafuta. Kuna watu walikuwa hata hiyo yenyewe nyepesi hawavai na hamna ndoa. Endeleeni kumtumainia Bwana. Mimi sina shaka na nyinyi. Tumekuwa na muda mzuri kanisani pamoja, tumejifunza mambo mengi, na nina hakika Mungu aliyewashindia mpaka kufika leo hawezi kuwaacha njiani. Ninamwamini Mungu kwamba mtaendelea kushine, mtaendelea kung'aa, ma connection yataongezeka na mambo yatakaa mazuri. Mwanangu, tarajia kupandishwa cheo kazini kwako. Biblia inasema apataye mke apata kibali. Kwa hiyo ofisini tarajia mwana wane promotions zinaongezeka. Mwanangu, tarajia mambo mazuri kwenye huduma. Haleluya. Jamani, maneno haya hivi ya uhusia yanaletaka njaa sana. Funika macho tuombe kwa ajili ya chakula. Baba, hamu ya chakula imemuisha. Mungu, mtafutie hamu ya ziada. Asante kwa sababu ninajua akishindwa kula hapa Baba, atafute hata kimfuko, itamsaidia atakavyorejea nyumbani baadaye, maana mtoli unayeyukaga mapema. Jehova, ninaomba ubariki vyakula hivi tunaenda kuvila jioni ya leo. Ninajua tukifika kule kwenye masinia kutakuwa hakuna wapakuaji kila sinia, ila kwenye nyama hapakosi mtu wa kupakua, maana hawatuamini hata waliotupa kadi. Lakini ninajua Mungu wewe ni mwaminifu, utatulinda, ututunze tunavyokula kile chakula. Ninaomba uwakumbushe hawa watu kuna beseni la mwisho limekaa kama lina lost, ile ni pilipili na haina mpakuaji, wasije wakaharibu walichopakua kutoka mwanzo. Asante Bwana Yesu. Acha sasa tukatulize mioyo, nafsi, roho na mwili kwenye hicho chakula. Ninajua kuna mtu ameapa kama Bwana aishivyo, sahani haitakuwa na nafasi. Baba, na iwe hivyo kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Sema amen.
Very good. Kuna watu kusema cha kweli mmeangalia wakati wa maombi, wala hamjanikosea mimi, ni umemkosea mwenyewe. Kwa hiyo tunapoenda kwenye chakula, Geoffrey na mke wako, nyinyi tunawapa nafasi ya mbele, mtatangulia. Mtatangulia kwenda kwenye chakula. Nafasi ya pili yenu watakuwa ni wachungaji. Kwa hiyo wachungaji wote walioko mahali hapa, babangu Leonard tafadhali, na wachungaji wengine walioko hapa, mitume, manabii, mashehe, mapadri, makatekista, tutakuwa nyuma ya maharusi kwa uzito wa huduma. Maanake hapo na mimi niko, msije mkasema ni MC. Hii MC ni kitu kilikuja tu kwa uwezo wa Bwana, lakini mimi ndo nakaa kwenye ile nafasi sasa, kwa sababu kwenye chakula huwezi kujiweka MC. MC haruhusiwi kula kabla ya shughuli. Sasa nitakula kama mchungaji, alafu mambo ya MC yatajulikana baadaye. Alafu baada ya wachungaji, wazazi wa pande zote mbili mtapitiana, nyinyi mmeshakuwa familia moja, mtakuja kwenye meza ya chakula. Niwape pole watu ambao walikuja mwanzoni kabisa ukumbini wakakaa mwisho kabisa. Ukienda kwenye harusi, kaa karibu na wazazi wakwe, ndio meza zinazofuatiaga kuinuliwa. Sasa umekaa kwenye kona, tunakusaidia. Kwa hiyo kamati ya chakula, tafadhali naomba mtu mmoja kwenye kamati atakayetusaidia kuinua watu bila maiki. Yaani unaenda tu kwenye meza unawainua wanaenda, kwa sababu muda hamna mtu atakayekuwa anaongea, wote sisi ni watu, tutakuwa tunakula. Kwa hiyo niombe mmoja kwenye kamati anayehusika kuinua meza hadi meza aje afanye hivyo. DJ, tafuta nyimbo ambapo maharusi wetu wanatuongozea msafara kwenda. Tafadhali kabisa, mchungaji Christina popote pale ulipo, Pastor Leonard na wachungaji wote tulioko hapa. Mama, sasa utachagua unaenda kwenye kundi la wazazi au la wachungaji. Na mimi nafikiri ungeenda tu la wazazi ili tusibanane. Maana una kofia zote mbili. Tumia kofia kuu ya rangi, maana rangi iko sawa na mwanao. Sisi tafadhali, alipo mke wangu popote naomba aletwe au aje mwenyewe, maanake waletaji wanaungaga tena. Enos, kaa hapo hapo ulipo. Safi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.